We have important, difficult competition, international competition, and local Super Cup. And I believe too much in our players. We have some new players, the high level too, for this season. I think my objective, I wish, I want, repeat and good performance and play more than before. It's my objective because Simba is big club. I respect too much our fans, the club, the dirigent, the players. We are here for winner and play nice football. It's my objective.
You are going to Uturuki for preparation. How do you feel so far?
Yes, it's very important. We have three weeks for prepare well our team, okay, outside in Europe, in Istanbul, and I prepare our program. For example, the first week, we have 3 weeks. The first week, give priority for physical condition, about the aerobic training, technical training, and after second and third weeks, we have 3 friendly games. We go start step by step. Small team, medium team, and strong team. It's our objective, and for give opportunity for try and everyone. And after that, break decision about the 11 players. Okay, it's my objective. I believe in God. I believe in my capacity and talent of the players. Simba.
Tumekutana kwa mara ya kwanza. Kama unavyoona tupo airport tayari kwa ajili ya kuweza kusafiri. Nafikiri wachezaji tayari tumekutana kwa pamoja na kikubwa zaidi tunaenda katika maandalizi yetu ya msimu mpya. Kwa hiyo tukifika kule nafikiri walimu pamoja na sisi wachezaji ambao tupo, nafikiri tutazungumza kwa pamoja ili tuweze kutengeneza kitu kimoja kwa wale wachezaji wenzetu ambao wameweza kuja kwa ajili ya kuzungumza, kwa ajili ya kuweza kuweka nguvu yetu ya pamoja na kuweza kuongelea target na malengo yetu ya msimu huu ambao utakao kuja kwanza. Kwa hiyo niseme tu yote kwa yote kwamba tupo tayari kwa ajili ya kwenda kufanya maandalizi ambayo yatakuwa ni bora na mazuri, na naamini tukipata na muunganiko mzuri wa wachezaji wetu wa wachezaji wapya ambao wamekuja, nafikiri tutarudi na kitu kizuri sana kwa ajili ya mashabiki wetu na kwa ajili ya wapenzi wa Simba Sports Club. Kwa hiyo niseme tu kwamba kikubwa tunaombea dua vijana wenu tuweze kwenda salama na tufanye maandalizi mazuri na tuweze kurudi salama.